Mimi nasema Mashujaa kama Mashujaa wamekuja mjini, wamekuja kutalii tu, wamekuja kutembea. Kama sisi wananchi leo lazima tuwaonyeshe cha kuonyesha Mashujaa.
Umeona kwamba game iliyopita Mashujaa wakicheza na mtani wako kidogo waondoke na point mwishoni, yani ni penalty tu ambayo imeweza kuokoa Simba. Uone kama kwako itakuwa pia ni mwiba mkali?
Mimi nasema mwiba wala si mwiba wala si tuseme kwamba wala si sindano. Hawa Mashujaa leo kazi wanayo, na kikubwa cha wananchi tumewapania na tunawataka sana. Leo soka Joga Bonito litafanya kazi yake.
Kitu gani hasa kinakupa kiburi kuzungumza maneno haya?
Kiburi kinachonipa mimi kwamba na wachezaji ambao wenye hali na wenye morali na mechi ya leo, kwa sababu mechi ya Dodoma tulisuluhu, lakini hii sio ya kusuluhu, hii tunataka pointi tatu, kwamba kila anayekuja mbele sasa hivi ni mwendo kwa kanda, tunataka pointi tatu kila mechi inayokuja.
Dodoma hukusuluhu, ulipata point, ulipata goli mwishoni.
Nasema Kagera ndio nimesuluhu nao, Kagera ndio nimesuluhu nao.
Okay, Kagera. Kwa hiyo nataka kusema kwa sababu Kagera umesuluhu, hasira zako zote unazipeleka kwa Mashujaa.
Mashujaa leo ndio kazi wanayo, shughuli wanayo. Cha moto watakiona, cha mtema kuni nini watajuta kwa nini wamekuja ligi kuu.
Kwa nini hasa ukufikiria kupelekea Dodoma? Maana Dodoma wamekupa shida kweli.
Dodoma hakunipa shida Dodoma kwa sababu wachezaji wangu walikuwa kidogo na uchovu wa kutoka Kagera, kidogo walikuwa na uchovu uchovu, lakini hii siku ya leo hawa jamaa tunao leo. Japokuwa wanajeshi wanatulinda, lakini shughuli leo watakuwa nayo.
Wamekuja wanadai kwamba wao lazima kono la nyani liweze kukupigia na wamejiandaa kwamba ni soka aliyefika mjini. Hauoni kwamba hii ni vitisho vikubwa sana?
Mimi nasema lazima waje kwa sababu hapo walikuwa na mechi. Hapa lazima waje kwa sababu wana mechi, na mimi si hofu wala siwaogopi. Shughuli kama nilivyokuambia, shughuli ya leo wanayo, mwendo kwa kwenda goli mbili au tatu, kazi wanayo hawa.
Una Joseph Gede ambaye ni mshambuliaji wako mpya, hana goli lolote na unategemea kumtumia pia leo.
Sasa leo ndo shughuli itaonekana leo. Wanasema hana chochote, sasa leo ndo kitaonekana nini ambacho alichokuwa nacho ndani ya mguu wake. Na mguu wake leo utazungumza, na mguu wake leo utasema.
Si amecheza michezo miwili lakini hakuna alichoonyesha.
Si tatizo wala si tatizo. Tulikuwa tumempa nafasi, nafasi yake sasa tutaiona leo. Na leo wengi watazungumza kwamba yule mtu kweli, yule mtu mwiba na moto wa kuotea mbali.
Umetembelea Instagram ya Mashujaa?
Ya nitembelea kazi gani? Mimi sijaitembelea Instagram ya Mashujaa.
Wamemweka pale soko wao akiwa anamfinya chula
Huyo soko atuambie chochote. Soko hata Kongo, watu Kongo kwa soko anakuna Yesu anapigwa mishale tu leo.
mishale. Lakini wao ni wanajeshi, wanasema wakuja kupambana kijeshi zaidi.
Mimi nasema waje kijeshi zaidi, waje kikamanda zaidi, lakini shughuli wataiona leo.
Kitu gani hasa cha kuambia mashabiki wenzio wa Yanga?
Mimi naomba washabiki wenzangu tutakavyoingia ndani ya uwanja tusikae chini mwanzo mwisho, lazima tuwazome, lazima tuwakande.
Kibuyu kinafanya kazi au?
Ya kuongea hayo.
Nataka nikisikie kidogo.
Ukikizungumza hapo utakimbia. Naomba hichi kiache kwanza kipumzike, kwa sababu kikifanya kazi yake hapo wewe utakuwa na hofu na utakimbia.
Naomba nijue au vitu vichache ambavyo kibuyu leo kimeongea.
Ya kibuyu kishazungumza, nishakwambia tunawakanda leo wanajeshi, japokuwa wanatulinda, lakini leo shughuli wanayo.
Magoli mangapi?
Magoli mawili mpaka matatu.
Bwana mganga, kila la heri.
Naam. Shukrani.
Na swali kidogo la kizushi, nasema kwamba Yanga sasa hivi toka imetoka mechi mbili ambazo zimecheza inasuasua kidogo. Leo mna uhakika gani Mashujaa kuwakanda?
Neno la kusuasua hakuna, neno la kusuasua hakuna. Huu ni mpira, mpira kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza kwa wachezaji. Wachezaji wengi walikuwa wamekaa wamechoka kidogo kwa sababu mechi fitness ilikuwa hazipo. Sasa hivi ndo wanarudi kidogo kidogo. Mwendo sasa hivi wa kupiga 5-5 4-4 unakuja.
Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka mmesuluhu, mmetoka mmoja na mliponea hiyo moja ni chupu chupu kabisa yani.
Tutegemee mazuri yanakuja na matamu zaidi yanakuja mbele yetu.
Sana shukrani, tusubiri dakika 90.
Nashukuru.